Ndio maana
Na ndio maana kitu gani? Unaumwa? Unaumwa kitu gani? Unamshughulikia usiku kucha mke wako mpaka saa 3 za asubuhi, halafu unasema unaumwa.
natakiwa nirudi kazini.
Hapana, daktari alisema mpaka miezi 6 ipite, na ndo kwanza minne. Mume wangu.
Kwa nini uko hapa eneo langu la kazi?
Matata ndio mlinzi wetu kwa sasa.
Na niwe mkweli tu, siwezi kumtoa.
Hapa sasa kila kitu kiko sawa. Wewe ondoka, nitamwagiza kuletea chakula.
Sawa. Asa ukiongea naye mwambie akifika pale aulizie meneja.
Mimi naelewa utaratibu kila kitu.
Mwasi aliniambia kwamba mmeshazungumza.
Twisted love, mapenzi ya maumivu.
Zita, wewe ni mtu mzima sasa na umelalamikia kwamba hauna pesa. Nadhani kwa sasa ushapata kodi ya miezi 2, inaweza ikakusaidia.
Mdogo wako alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mshenzi sana Mwasi, lakini sikutaka kuelewa onyo lake. Unaanzaje kunifanyia mimi hivyo eh? Yaani mke wa mdogo wako wa damu, unawezaje?
Zita, maamuzi ni yako. Kama umemkatalia nimrudishie hizi pesa, na kama umekubali uzichukue. Kwa hiyo utaamua wewe lipi lifanyike, lipi liachike. Zita, wifi yangu, sisi zote ni washenzi. Sema tunatofautiana. Kuna sisi wengine ushenzi wetu tunaweka bayana, kwa sababu tuna mambo ya kuficha ficha. Unanikasirikia wakati nimekusaidia. Yaani binadamu wengine bwana, umeniambia huna hela. Nimefight hapo nimepata hela ya kodi. Usizalilike na huyo ndugu yangu, alafu analetea ujuaji.
Sikujua giza linaweza kuvaa sura ya upendo. Sikujua ukweli unaweza kuuma hivi.
Mwasi, mwezi uliopita mke wangu aliniambia amekuja kwako kukopa pesa na alirudi akiwa na shilingi 70,000. Kiukweli nilishangaa sana.
Sasa kinachokushangaza ni nini Sengo? Wakati we ni ndugu yangu, shida zako ndo shida zangu. Kwa hiyo kuna ubaya mimi kumsaidia wifi yangu jamani? Au unashangaa nini sasa hapo jamani? Mimi ni jukumu langu kumsaidia wifi yangu na hususan nimetaka msaada.
Nilishangaa kwa sababu kabla yake yeye nilikuja mimi nikakueleza, dada yangu kaniambia kwamba biashara haiko sawa. Unaweza kuniambia hiyo shilingi 70,000 ilitoka wapi ghafla hivyo? Hatari. Kwa hiyo kweli Mwasi ameamua kukopesha 70,000.
Mume wangu, kesho inabidi tumpe mama mwenye nyumba 50,000 ili tuweze kupunguza hasira zake hata kidogo.
Sawa. Afadhali wewe kwa upande wako umefanikiwa mke wangu, ila kwangu mimi bado majanga. Tena amezidi 100%.
Kivipi?
Matata amechukua nafasi yangu kazini.
Pole mume wangu, ndo maisha. Basi ngoja nikuandalie chakula, tutazungumza baadaye.
Sawa. Vipi? Nini tatizo?
Nahisi ni tumbo tu linaniuma kidogo. Huenda kwa sababu sikula tangia asubuhi ndo maana.
Pole mke wangu. Basi wewe pumzika. Wacha mimi niende nikakuandalia chakula.
Asante mume wangu.
Leo ngoja nikupikie mimi.
Sikujua giza linaweza kuvaa sura ya upendo. Sikujua ukweli unaweza kuuma hivi moyoni.
Usiku ule mke wangu alishindwa kulala kabisa. Nilidhani ni tumbo tu linamuuma. Nilikuwa sijui kuna maumivu mengine makubwa zaidi ndani yake. Vipi mke wangu? Tumbo bado linauma? Basi nikukande. Uende ukajisikia vizuri, maumivu yakapungua. Pole. Vipi, unaumia?
Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Unaendeleaje kwa sasa? Maumivu yamepungua?
Kidogo nina nafuu.
Ndani ya machozi yangu nakupenda, lakini naumia, na ukweli unanitesa.
Maumivu ya tumbo kwa mke wangu yaliendelea takribani wiki 2 mfululizo. Jana nikaamua kumpeleka mke wangu hospitali. Nikaambiwa ni mjamzito wa wiki 2. Na sijamgusa mke wangu takribani miezi 5 sasa. Unaweza kunisaidia? Huu ujauzito umetoka wapi?
Sengo mdogo wangu, kama unavyojua maisha ya kwenu yalivyo magumu kwa sasa, kula yenu kwa shida na hata kodi pia inawasumbua. Kwa hiyo mimi nilifahamu mmeshakubaliana kila kitu na unajua kila kitu, ndio maana nikamuunganisha na kazi.
Basi tulikubaliana. Yaani umemuuza mke wangu kama sahani ya wali mgawani kwako, alafu unakuja kuniambia eti tulikubaliana. Kweli Mwasi?
Sengo mdogo wangu, naomba unisamehe. Mimi nimefanya hayo yote kwa sababu ya upendo na kuwasaidia, na wala sikujua kama kuna madhara kama hayo yangetokea. Usinichukulie vibaya ndugu yangu, tafadhali.
Mwasi, kuanzia leo wewe sio dada yangu tena. Naomba usinifate na wala usinitafute, na usije ukataja jina langu katika maisha yako.
Sengo, utakufa njaa mbwa wewe. Hauna pesa afu unaniletea kiburi. Najua kodi shida, pesa hauna na kazi huna, utarudi tu hapa. Wewe unachoona wivu mke kuuzwa, mke kuuzwa, kwani ameondoka nacho huyo? Wenzako mjini wanalelewa, wewe unaogopa kulelewa. Angalia hela, utakufa maskini.
Twisted love, mapenzi ya maumivu. Twisted love, damu moyoni inatiririka.
Niambie ukweli, nani mwingine analijua hili?
Hakuna. Ni mimi na wewe tu.
Niko tayari kubeba huu mzigo, siri pamoja na aibu yake, yote kwa sababu nakupenda Zita. Nitaambia watu kama hiyo mimba ni ya kwangu, na huyo mtoto nitamlea kama mwanangu.
Sikujua giza linaweza kuvaa sura ya upendo. Sikujua ukweli unaweza kuuma hivi moyoni.
Ombi langu ni moja tu, ibaki kuwa siri.
Hapana Sengo, hapana. Naomba unitoe mimba tafadhali. Nakuomba, nakuomba sana Sengo. Mimi simuhitaji huyu mtoto.
Kwa nini ukatishe uhai wake kwa makosa ya watu wengine? Hicho kiumbe hakina hatia Zita.
Nakupenda lakini naumia, na ukweli unanitesa. Nisamehe kama nimeteleza, sikuwa na nguvu ya kupigana.
Tutavuka hili pamoja. Sawa.
Na moyo wangu umechoka. Twisted love imenivunja moyo. Twisted love, usiku hauna mwisho. Twisted love, nimepotea
Mwasi, vipi? Mbona umenipigia simu vile? Kuna shida?
Ndiyo, shida ipo. Hivi Kakoso, una shida gani kwenye akili yako? Kwa nini unafanya mambo ya kishamba kiasi hicho?
Mambo gani sasa?
Kama mwanamke hakutaki, kulikuwa kuna haja gani ya kumlazimisha?
Mwasi, unajua wewe ni mnafiki sana. Umechukua pesa zangu na kudai kwamba umeshazungumza naye, lakini kumbe ulikuwa hujaongea naye chochote kile. Kwa hiyo ulitaka pesa zangu ziende bure, sio?
Nilijua ni mwanaume mtu mzima, utatumia wanaume wako na kumshawishi, lakini matokeo yake umefanya vitu tofauti.
Mwasi, unajua nakuheshimu sana. Tuheshimiane.
Wakati nilikwambia kabisa yule ni wifi yangu. Ona sasa, angalau hata ungetumia mpira kuliko ulichokifanya. Umemtia ujauzito, na hapa tunapozungumza mume wake amejua kila kitu. Unafikiri unaniweka katika wakati gani?
Umesema ni mjamzito?
Kwa hiyo ghafla masikio yako yamepoteza kusikia, si ndio? Nilichokizungumza hujanielewa au hujanisikia?
Mwasi, hebu tuache haya yote tuweke pembeni. Tuongee kama watu wazima. Hebu kaa na wifi yako uzungumze naye. Mwambie mimi nipo tayari kuihudumia mimba mpaka pale mtoto atakapozaliwa. Na sio tu kuihudumia mimba, nipo tayari kumhudumia hata yeye pia.
Kakoso, hivi utakuwa umepagawa au una matatizo ya akili? Nimeshakwambia yule ni wifi yangu. Ni mke wa mtu Kakoso. Ni kitu gani ambacho uelewi wewe hapa?
Hapana, sina maana hiyo Mwasi. Unajua wewe ni mwanamke mwenye akili sana. Na naelewa hilo. Na ninajua unachokihitaji ni kitu kimoja tu, unahitaji pesa. Nikuahidi, kama hili jambo tutafanikiwa, mimi nipo tayari kukulipa vizuri tu.
Kakoso, hivi unanifanya mimi mpumbavu au mjinga eh? Yaani nivunje ndoa ya ndugu yangu kwa sababu ya pesa? Pesa gani ambazo unanipatia wewe? Pesa gani ambazo unanipa za maana za kuvunja ndoa ya kakaangu?
Unajua Mwasi, hebu tuongee kama watu wakubwa. Hebu weka unafiki wako pembeni kidogo basi.
Hilo haliwezekani Kakoso. Haliwezekani kabisa. Aya, nikuulize. Unasema kwamba utanipa pesa nzuri. Pesa nzuri ambayo inaanzia shilingi ngapi?